Bwana, Simba wamechungulia, Simba wanajibu mapigo. Young Africans walifanya, Simba wanakuja kujibu mapigo. Si mnasema striker wao bado hajaingia kwenye mfumo. Mnyama ana testi mitambo upya. Simba anaenda kufanya kitu kikubwa kweli kweli kwenye nchi hii. Sasa ungana nasi sako kwa bako ili usiendelee matangazo jadidi kweli kweli yasikuwa na shida wala shaka yeyote ile, ikiwa pia anapatiwa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana pia kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Kwa nini upate bati feki wakati bati original zipo tena kwa bei ya ofa? Usafiri juu yetu na misumari kilo 10 kama ofa. Nipigie simu sasa 0782 055 044, 0782 055 044. Cisco, niletee bati kokote pale zinafika. Niko naye hapa mwamba kweli kweli. Uko vizuri?
Niko vyema kabisa kabisa.
Uzima upo na kulalamiki. Bwana Godfrey, mambo ni mazito kweli kweli pale Msimbazi.
Yeah.
Naambiwa mwamba wa kuitwa Dala. Mshambuliaji huyo Simba kama ameshtukia dili, wakaona kuna haja ya kuongeza chuma chingine. Mimi nataka nifahamu na watazamaji wanataka wafahamu kabla ya kujua dili lake limefikiaje.
Yeah.
Unapomsikia Dala ni mchezaji wa aina gani na nini hasa ambacho atakwenda kukiongeza pale kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye safu ya ushambuliaji?
Yes, anaitwa Gelson Dala, ni raia wa Angola huyu na ni mshambuliaji ambaye ana umri wa miaka 30.
Yeah. Ndio. Very sure.
Mara ya mwisho ametoka kuitumikia ligi kuu ya nchini Qatar akiwa amecheza mechi 21, akiwa amefunga magoli 9, akiwa ametoa pasi za usaidizi ama tunaita assist 9.
Yeah.
Amini assist 7, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo akiwa na mchango jumla msimu jana ambao umemalizika na wa magoli na usaidizi wa magoli na maanisha assist ni 16.
Yeah. Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa Cisco, Gelson Dala bwana ana story ndefu sana.
Yeah.
Kabla ya kuhusishwa na Simba alikuwepo hapa kocha Pedro Gonçalves.
Gonçalves, yes.
Na Pedro Gonçalves ilikuwa ni moja kati ya karata yake kubwa sana alikuwa anaisukuma kwa mshambuliaji Gelson Dala.
Dala.
Kwa nini? Tukumbuke Pedro Gonçalves alishasukuma karata ya Dep, si ndio? Lakini pia akataka kuisukuma na karata ya nani? Ya Gelson Dala kwa sababu ya aina ya uchezaji wake Gelson Dala.
Wake, okay.
Kwangu mimi nimemfuatilia kwa muda mrefu sana kwenye mechi zake nyingi sana ambazo anacheza akiwa na timu ya taifa ya Angola, akiwa na timu yake ambayo ameichezea msimu uliopita inaitwa Al Wakra nchini Qatar. Ni striker ambaye tunaita wale mobile striker. Anaweza akazunguka eneo lote pale mbele kama mshambuliaji.
Okay.
Unavyomuona Prince Mpumelelo Dube na yeye Gelson Dala ni aina ya washambuliaji wa aina hiyo. Anaweza akatokea pembeni kulia, anaweza akatokea pembeni kushoto, anaweza akatokea katikati, si ndio?
Akatokea kushoto, anaweza pia akatokea katikati, hatari.
Utofauti pia Gelson Dala yeye ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Unakumbuka Simba walishakuwa na striker wa aina hii, alikuwa anaitwa General Moses Phiri.
Ili.
Anatokea kushoto kama winga, anatokea kulia kama winga, anatokea katikati kama mshambuliaji, lakini anaweza akacheza kama kiungo namba 10.
Kabisa. Yeah.
Sasa ndo Gelson Dala.
Dala.
Na hata ukimwangalia kwenye takwimu zake zinambeba kwenye aina ya ushambuliaji wake. Magoli 9 na asisti 7. Maana yake ana uwezo wa kufunga, lakini pia ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuassist.
Kuassist.
Dube alikuwa na kila kitu pale mbele, lakini changamoto yake moja ilikuwa ni namna ya kuweza kuzitumia nafasi.
Nafasi.
Ndicho ambacho kilikuwa kinampa kipengele, na ndio maana Pedro Gonçalves alikuwa anaisukuma sana kete kwa Gelson Dala ili kuja kuziba nafasi ama kuja kutengeneza mazingira ya kuweza ku partner either na nani na Dep, sawa sawa, kwa sababu Gelson Dala ana uwezo wa kucheza kama a long striker, anaweza akacheza kama washambuliaji wawili kwenye 4-4-2, lakini pia anaweza akacheza kwenye muundo wa 4-3-3 kama washambuliaji wangapi?
Dala.
Watatu.
Watatu, yes.
Kwa hiyo yuko na mazingira bora namna hiyo. Lakini kitu bora ambacho mimi kwake nakipenda ni kwamba position yake. Nimezungumzia namna ambavyo anaweza akamove kulia, akamove kushoto, akamove katikati, tunaziita vertical runs.
Kushoto
Lakini huyu jamaa ana kitu kinaitwa kukimbia nyuma ya mgongo wa mabeki kwenye blind side, hasa kwenye zile pocket ya kulia katikati na kushoto katikati, tunaita kwenye half space.
mabeki. Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo sehemu ambayo huwa anafunga sana magoli yake. Ana uwezo wa kufunga magoli kwa mguu wa kushoto, ana uwezo wa kufunga magoli kwa mguu wa kulia, lakini pia kubwa zaidi ni acceleration yake wakati ana mpira.
Kwa mguu wa kulia.
Ni mchezaji ambaye hatabiriki kwa sababu ana uwezo wa kupiga chenga, lakini pia ana uwezo wa kukimbia na mpira kutoka mita moja kwenda mita nyingine, lakini pia ile agility tunaita unyumbufu wake akiwa kwenye lango ni mkubwa sana.
Okay.
Ni aina ya masteka ambao wachache sana wana uwezo wa kunyumbulika eneo la ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Wengi huwa wanatumia zile nguvu, ila yeye hatumii nguvu, anatumia akili na ushapu wake kwenye kuwahi matukio.
Sawa.
Movement ni nzuri, lakini pia kitu kikubwa zaidi ni uwezo wake wa kumalizia nafasi, tunaita a clinical finisher. Ni mchezaji ambaye anajistretch ama anajiweka kwenye mazingira ambayo muda wowote wakati wowote anaweza akaweka mpira kambani. Sawa sawa.
Yes.
Lakini kingine tunaita ni pressing machine. Ana uwezo wa kuweza kutengeneza ulinzi kuanzia juu kwa kuweza kuanza kuwadisturb mabeki kwa ajili ya kuweza kuwa place. Ni washambuliaji wachache sana ambao ni pressing machine.
Yeah.
Kitu kingine ambacho pia nimekipenda kwake kwa namna ambavyo nilimtazama ni link up play. Ana uwezo wa kucheza na wenzake eneo la ushambuliaji, na ndio maana unaona ana assist 7.
Wenzake.
Yaani huwezi kuwa na assist 7 kwa sababu hizo hata viungo wenyewe kuna sehemu hawafiki kwenye hizo assist, lakini yeye ana assist ngapi?
Saba.
7. Ana magoli 9. Uwezo wake wa kuweza kufanya combination play kwenye eneo la ushambuliaji na kiungo wa pembeni na kiungo wa kulia pembeni na kiungo wake namba 10, lakini ni namna ambavyo anaweza kutengeneza team up play yeye mwenyewe binafsi, ndio kitu ambacho pengine kinaweza kikawasaidia sana Simba kuweza kutengeneza pia safu ya ushambuliaji bora sana kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah. Yeah.
Wanaye Ibrahim Doumbia, ni clinical finisher, lakini pia ukiwa na Ibrahim Doumbia peke yake manake hauna mbadala wake.
Wake.
Unaona Yanga wana Toure, si ndio?
Yeah.
Wana Shalulile, si ndio?
Yeah.
Lakini pia wana Mzize ambaye anaenda kupona, si ndio? Wana yule Mohamed Musa ambaye ametoka wapi? Mashujaa.
Shujaa.
Simba walikuwa na Selemani Mwalimu ambaye ishu yake bado haijaeleweka.
Bado nzito. Yeah, yeah.
Kwa ndio maana unaona Simba wana push sana, wapo kwenye hatua nzuri, kwa sababu jambo bora zaidi kwao ni kwamba Gelson Dala ni free agent, ameshamalizana na klabu yake ya Al Wakrah pale Qatar.
Okay.
Kwa hiyo ni namna tu ya wao Simba kuweza kufikiana makubaliano binafsi kuanzia sign on fee na mshahara wake ambao watakubaliana na Simba pale ambapo atahitaji kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote, Gelson Dala anaweza kawa ni General Phil mwingine tena ndani ya jezi ya wekundu wa Msimbazi.
Simba.
Yes.
Bwana, kwa usajili huu Simba itakuwa imelamba dume. Mambo akienda vizuri kama hivi ambavyo yametufikia mezani kwetu.
Yes, lakini kwangu mimi nilivyomfuatilia ni mchezaji mzuri na ni profile nzuri sana.
Yeah.
Lakini pia huwa tunazungumzia, unajua usajili mzuri unakuja baada ya kuweka out akishaanza kuitumikia club.
Very sure, very sure.
Tukumbuke Kuna mambo mengi sana kwenye ligi yetu, si ndio?
Yeah.
Kuzoea mazingira, si ndio?
Ndiyo.
Kuweza kucope na team meti wake, si ndio? Lakini pia kuondoa ile pressure vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, hasa hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Manake mshambuliaji yeye huwa anapimwa kwenye kufunga. Mashabiki wengi ndio huwa wanaona hivyo, lakini mshambuliaji ana vitu vingi sana kama nilivyosema, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kufunga, lakini pia ni team up player.
Yeah.
Prince Mpumelelo Dube alikuwa analalamikiwa sana Young Africans, lakini ni kati ya wachezaji ambao walikuwa muhimili mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji ya nani la Young Africans.
Kabisa. Wa Yanga kabisa.
Kwa hiyo tusubiri pale ambapo ata dili likakamilika, pale ambapo atakop na mazingira.
Yes.
Lakini kwangu mimi ni kama watakamilisha hili dili, ni mchezaji mzuri ambaye akiendana na mazingira ya Tanzania, basi Simba watakuwa wamelamba dume.
Bana, tusubiri Mohamed Dewji Mo atakavyokwenda kuikili ama kuimaliza dili hiyo, alafu tutakuja kutia maneno hapa. Tetesi ya moto kweli kweli, mchakato uko wa moto kweli kweli, ndivyo ambavyo tunakuletea mimi pamoja naye Godfrey Mranjize. Mambo ni moto namna hii, lakini nikukumbushe tu ya kwamba Bat Quality ndio habari ya mjini. Unahitaji bati original ambazo hazipauki wala zishiki kutu, nipigie kupitia nambari yangu ya kiganjani ya 0782 055 044. Niambie Sisco nahitaji bati popote pale na kufikishia mzigo. Mimi sina la ziada, itoshe kusema waila lika masalam.